Baadhi ya viongozi wa kidini wameshtumu madai ya kunyanyaswa kwa waumini wa dhehebu la Mashahidi wa Yehova kwa misingi ya imani yao nchini Eritrea, wakitaja hali hiyo huwa ni ukiukaji wa haki za kibinadamu. Kundi hilo limesema kuwa kuwabagua watu kwa misingi ya imani barani Afrika kunafaa kukomeshwa. Waumini wa dhehebu hilo humu nchini wamesema kuwa juhudi za kushinikiza kuachiliwa kwa wenzao wanaozuiliwa nchini Eritrea haijafaulu. Wametoa wito kwa maafisa husika kuingilia kati suala hilo, wakisema serikali ya Eritrea iliwanyima mashahidi ya Yehova haki zao za kiraia na kisiasa mwaka 1994 baada yao kukaidi maagizo kushiriki katika uchaguzi na kuhudumu katika jeshi la nchi hiyo. Wanadai baadhi ya waumini hao wamekamatwa baada ya kuhudhuria mikutano ya kidini.
That our religious community continues to endure such egregious violations of their human rights. And the persecution does not just affect Jehovah's Witnesses.
On the situation of human rights in Eritrea, whose extensive reports have confirmed the ongoing relentless persecution and violation of the human rights.